Zuchu ameweza naye kuvunja ukimya juu ya maafa, juu ya vifo vilivyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge kwenye maandamano ya vijana ambayo yaliweza kutokea siku hiyo. Zuchu ameweza kuungana na mastaa wengine waliotoa pole pia juu ya kile kilichotokea katika maandamano hayo, vijana wengi kupoteza maisha, ambako ameweza kuandika huu ujumbe kupitia peji yake ya Instagram. Ameposti hapa, hii ni bendera ya taifa la Tanzania, na kusema: ewe Mola, ihifadhi nchi yetu Tanzania, ijalie amani, umoja na upendo. Ewe Mola, ihifadhi nchi yetu Tanzania, ijalie amani, umoja na upendo. Na baada ya kuwa amesema hivyo, watu wengi wamekuja hapa na kuanza kumgusia Diamond Platnumz kwamba kwa nini yeye mpaka muda huu hajazungumza. Kama huyu hapa anasema mwanamke anapaswa kuwa mshauri wa mumewe, alafu akaweka broken heart. So huyu hapa anasema Zuchu alipaswa kumshauri Diamond Platnumz kwamba asikae kimya, bali atoe neno juu ya maafa ambayo yameweza kutokea. Kama huyu hapa anasema show si zitakuwepo, hakuna shida, tutakutana huko kwenye show. Huyu hapa anasema wanajifanya kutupoteza lakini hii kwamba wanajifanya kutupoteza, lakini hii haitasahaulika kamwe. Huyu anasema damu za watu waliomwagika hazitawaacha salama. Huyu anasema nasemaje? Anasema achaneni na sisi kwa sababu mlikaa kimya kwa muda mrefu sana. So hizo ni baadhi tu ya maoni ya watu.